Mtazamaji wa Morning Trumpet, ulikuwa na Betty Omara ambaye ametuletea taarifa ya habari, katuletea mapitio ya magazeti ya leo. Lakini sasa tunakuja moja kwa moja katika mada ya siku ya leo, ambapo leo tutakuwa na mada mbalimbali, lakini sasa hivi tunaangalia kongamano la kitaifa la amani. Kongamano la kitaifa la amani ambapo kudumisha amani na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tukumbuke tu Novemba 24 mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vitongoji. Na hapa tunaye mgeni wetu hapa studio, Raymond Maro. Yeye ni mkuu wa program kutoka CIP, na kubwa tutaangalia umuhimu wa taasisi za kikanda na kimataifa katika kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na amani na usalama wakati wa uchaguzi huu wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu kwa mwaka 2020. Karibu sana studio, Raymond.
Asante sana.
Tunapozungumzia umuhimu wa kikanda sasa, taasisi za kikanda pamoja na kimataifa katika uchaguzi tunamaanisha nini?
Tumaanisha kwamba taasisi hizi zina mchango gani na zina mwelekeo gani kuhakikisha kwamba chaguzi kama hizi za serikali za mitaa na uchaguzi mkuu zinafanikiwa au kufanikiwa kwamba kunakuwa kuna amani na utulivu na usalama. Lakini vile vile sisi kama taasisi ya CIP ni kwamba hatuangalii tu uchaguzi kama huu wa Tanzania, lakini chaguzi zote za Afrika, kwa sababu tunadili na mambo ya Afrika. Kwa hiyo tunaanza na nyumbani hapa. Kwa hiyo taasisi za kikanda tunazileta pamoja, zinaangalia na zinatoa mchango wao katika kuhakikisha kwamba swala zima la amani na usalama unakuwa vizuri katika nchi kama hii ya Tanzania.
Aha, na kila nchi inapoelekea katika uchaguzi mnakuwa mnakutana kwanza au inakuwaje?
Ndiyo, tunakutana na tunajaribu kutoa na sisi guidance yetu kwa nchi husika kama zinaona kama kuna umuhimu wa kitu kama hivi, na ukweli umuhimu upo. Kwa hiyo sisi tunatoa hiyo guidance, tunaleta hizi taasisi zingine pamoja, hasa za asasi zisizo za kiserikali, serikali yenyewe na vile vile na asasi za kimataifa na hizi za kikanda kuja pamoja, kuwa na dialogue ya kuhakikisha kwamba tunapoelekea kwenye mchakato wa uchaguzi kama hii, kuna kuwaga na viashiria vya maybe vya uvunjifu wa amani hapa na pale. Kwa maana hiyo sasa washikadau hawa wakiwa pamoja wakatazama hili swala kabla ya uchaguzi, wakajua wapi warekebishe, wapi waboreshe, na hatimaye mwisho wa siku tunakuta tunapita salama katika chaguzi kama hizi, na inakuwa ni mafanikio kwa nchi husika.
Na mnakutana kabla ya muda gani kuelekea katika hizi chaguzi? Labda tuseme kama maandalizi yanaanza muda gani?
Yanategemea na umuhimu wa hilo tukio na uzito tuseme wa hilo tukio. Kwa mfano kwa chaguzi kama hapa Tanzania tunaanza at least mwezi mmoja, tukichelewa miezi miwili kabla. Kwa mfano hii ya uchaguzi wa serikali za mitaa huko mwezi ujao, kutokana na maandalizi tuliokuwa tumeyafanya toka mwanzo za vikao vya ndani. Kwa hiyo sasa hiki tunahitimisha kuwa na kongamano kubwa ambalo la kuwaleta wote pamoja. Kwa hiyo tunaona kabisa tuna mwezi mmoja kwenda, yani karibia mwezi mmoja kuingia, lakini ukiangalia uchaguzi mkuu sasa wa 2020 tunaanza sasa, kwa sababu huu ni mkubwa zaidi na utahusisha hata taasisi kubwa za kimataifa kuja kuwa waangalizi wakubwa. Kwa hiyo tunaanza process sasa hivi, hata tukifika mwakani by April tutakuta sasa tumeshapata mwanga mzuri wa kujua kitu gani cha kurekebisha, kitu gani cha kuboresha na kitu gani ambavyo vingine tunadhani havitakuwa na tija katika uchaguzi unaokuja.
Na unafikiri labda katika hili jukumu la kuleta amani au kuangalia amani katika uchaguzi linahusisha hizi taasisi za kikanda au kuna wadau wengine ambao pia nao wanastahili kuliangalia hili?
Tunahusisha sio tu taasisi za kikanda, hata na wadau wengine. Kwa mfano viongozi wa dini wapo hapo ambao na wenyewe wana mchango wao mkubwa sana. Kwa sababu wao viongozi hawa wana watu wengi nyuma yao, wanaongoza wengi wakiwemo na viongozi wa serikali umomo. Kwa hiyo wana sauti yao kubwa ya kuliangalia hili swala. Kwa hiyo tumewahusisha sana viongozi wa dini na taasisi zingine za asasi za kiraia za nchi ambazo ni civil societies ambazo hazihusiani na mambo ya kikanda zaidi, lakini ziko into local na zenyewe zina umuhimu wake, kuna sauti pale. Kwa hiyo tunawahusisha na hao pia, lakini katika perspective kubwa ndo tunakuja kikanda zaidi, kwa sababu mambo haya tunasema kwa Kiswahili ni mtambuka, kwamba kinachotokea leo hapa kinamuaffect mtu mwingine wa jirani. Kwa maana hiyo, na taasisi za kikanda nyingi zinaleta mchango wake mkubwa kuangalia upana na uzuri wa swala na jinsi ya kuboresha na kuhakikisha kwamba amani inalindwa na usalama.
Na ukiangalia suala la maandalizi sasa ya kuelekea uchaguzi hizi za serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu, kuna elimu labda inatakiwa itolewe pia kwa wananchi wenyewe katika suala zima la kulinda amani. Mnahusika vipi katika hili?
Sisi tunahusika katika ngazi ya kuongea na viongozi wa taasisi husika. Sasa katika kuwafikia wananchi zaidi ni taasisi zenyewe zinazohusika za nchi, ikiwepo pia na tume ya uchaguzi yenyewe ambayo itaratibu mwongozo mzima wa kampeni, sheria za nchi zifuatwe, vyama vya siasa vinatakiwa vifanye vipi. Lakini sisi kazi yetu kubwa ni kuongea na hawa wahusika wa taasisi hizi ambazo wana watu nyuma wengi, na sisi ndo tunawaelimisha wao na kuwaleta pamoja na waje watoe mapendekezo yao kwa serikali, vile vile watoe mapendekezo yao kwa katika kikanda zaidi, waone umuhimu na tuboreshe wapi, tusaidiane wapi, kwa sababu sisi tunaamini kwamba tukija pamoja tunaweza tukafanya jambo likawa bora zaidi kuliko watu kuongea katika individual capacity. Kwa hiyo kuna chombo kinawaleta pamoja, ndio CIP, na wana debate pale na watakuja na mapendekezo ambayo hayo sasa tuna imani serikali itayafanyia kazi.
Aha. Na katika hayo makongamano na hiyo mijadala labda midahalo, ni kitu gani ambacho mmebaini kwamba kinaashiria sana katika uvunjifu wa amani pale kuna kuelekea uchaguzi?
Kikubwa tunachokiona ni kwamba wananchi wanapokosa elimu stahiki ya uraia na kujua wajibu wao na vitu ambavyo wanatakiwa kufanya na vitu ambavyo hawatakiwi kufanya, na hivi sana vinachangiwa na vyama vyetu vya siasa. Sasa tunapokuwa na washikadau ambao wengine ni wanasiasa, lazima tuongee nao katika ukweli na uwazi, vitu gani vinatakiwa na wananchi wajue sheria gani, kama yeye mpiga kura ajue kitu gani cha kupiga. Kwa mfano juzi tu hapa tumeona hamasa kubwa ya wananchi wanaambiwa wajitokeze kupiga kura. Ni haki yao ya kikatiba na haki yao ya msingi kujiandikisha na kupiga kura. Lakini sasa wananchi hawa wamepewa hiyo elimu ya kutosha mpaka sasa unakuta wanabidi wasukumwe, wapewe na vitisho. Sasa tunaona kwamba kuna changamoto. Ndio maana sasa kwenye kongamano kama hili tunaongea kiwazi zaidi, kuelimishana wenyewe, hasa viongozi hawa ambao wana hawa wananchi chini huku, wawaambie, wawajue mbinu gani za kuambia na kuwashirikisha kuhakikisha kwamba hii haki yao ya kikatiba wanaitumia ipasavyo zaidi.
Mtazamaji wa Morning Trumpet, kama unavyoona tunazungumzia kongamano la kitaifa la amani katika kudumisha amani na usalama kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tukumbuke tu Novemba 24 mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vitongoji, na kubwa kabisa tuna kongamano ambalo lina kufanyika na umuhimu wa taasisi za kikanda na kimataifa katika kuhakikisha uwepo wa amani na usalama wakati wa uchaguzi unakuwepo. Kumbuka studio tunaye Raymond Maro, yeye ni mkuu wa program kutoka CIP, lakini vile vile tunaye mgeni mwingine ambaye ni Risasi Mwaulanga, yeye ni balozi wa amani Tanzania. Wote hawa tunazungumzia katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tukumbuke tu Novemba 24 kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Karibu sana.
Asante Lea Masawe.
Habari za asubuhi.
Nzuri.
Haya, tuambie balozi wa amani, umekuja ndo tuko katika mjadala hapa, tunaendelea kuangalia masuala yote ya kudumisha amani katika kuelekea uchaguzi huu unakuja.
Ndio. Naam.
Wewe ni balozi wa amani kwa muda mrefu, umekuwa ukipigania sana katika swala hili.
Naam.
Jitihada gani sasa zinafanyika katika kuhakikisha kwamba amani inadumishwa hususan katika hizi siku ambazo sasa tunaelekea katika uchaguzi?
Kwanza kabisa nitumie fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kuniamsha salama, lakini niipongeze Azam TV kuwa sehemu ya mchakato wa kuhakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa ni free and fair, lakini wenye kuthamini zaidi amani ya taifa letu kwa elimu mnayoitoa kupitia vipindi mbalimbali kwa maana ya radio na television. Kwa hiyo sehemu kubwa tunaona kuna maandalizi ya sisi kama
Kidogo sana. Lazima tuna critical thinking. Juzi tu nilikuwa nimeangalia kongamano la Mwalimu Nyerere University of Dar es Salaam. Kuna critical mind ipo pale. Kwa hiyo thinking critically, analytically and creative thinkings zinafanyika sasa hivi. Kwa hiyo vijana hawa sasa hivi wana vitu vya kusema na vya kutoa mchango wao. Kongamano hili ni mojawapo.
Kwa hiyo tutapata mapendekezo mazuri, tuna imani. Kwa hiyo watufuatilie. Na waandishi wa habari vile vile mna mchango mkubwa sana. Kama nilivyosema hapo mwanzo, Dada Rehema, kazi yenu ni kubwa sana. Na sisi kama CIP tunaiheshimu sana na tunapenda kushirikiana na nyinyi katika kuboresha na kuhakikisha kwamba ujumbe unawafikia Watanzania wengi, na sio tu Watanzania na hata Afrika kwa jumla, sababu vyombo vya habari mnafanya kazi ndani na nje ya nchi.
Lakini vijana wanashirikishwa ipasavyo katika makongamano haya?
Makongamano vijana wanashirikishwa kama washiriki wapo na tunawashirikisha vizuri, na pale panapohitaji kwamba vijana wenye ujuzi mkubwa tunawaweka kama nini tunasema speakers of the panel. Wanashiriki kabisa, lakini kama sio speakers, participation yao tunahitaji sana katika kila kongamano, katika kila event, nafasi ya vijana iko pale. Ni mtambuka sasa hivi, kwa sababu hatuwezi kuwa na taifa lenye watu wa miaka 50 plus alafu mnaongelea maendeleo ya mwaka 2025. Nature won't allow these people to be there. Kwa hiyo lazima vijana wajue kitu gani kinachoamuliwa kwa mustakabali wa taifa lao.
Na makongamano kama haya sasa katika hichi kipindi ambacho kimebaki yanaendelea au?
Yanaendelea kwa sababu kuna haya ya kitaifa makubwa ambayo yanatuleta pamoja, lakini kuna yale madogo madogo ambayo yanaendelea katika ngazi za chini ambazo ya ndani tunasema tuseme is it what we call door closed meetings ambazo wenyewe zinaendelea, watu wanazidi kuelimishwa na watu wanazidi kuhamasishwa. Swala kubwa ni amani, lakini atazidi kupamba moto nadhani mwakani kuelekea kwenye uchaguzi mkuu, ambapo sasa tunaangalia nini tulifanya uchaguzi wa 2015, changamoto zilikuwa ni nini, lakini watu walijitokezaje na jinsi mwaka huu tunaboreshaje zaidi. Kwa hiyo sisi kama CIP ni kuguide hizo discussions, lakini mamlaka yote wanachua wenyewe katika taasisi husika na wananchi wenyewe, lakini sisi tunawaguide, tunawapa hizo training na tunawapa hizo nani leadership facilities kuendelea.
Una cha kuongezea hapo balozi? Naona
Sina cha kuongezea, nataka kuchangia kwa sababu nimefurahi kwanza kukutana na mkurugenzi mtendaji wa CIP ni
Bwana nani Omar Mjenge mkurugenzi, mimi ni head of programs
Mkuu wa program.
nini?
CIP.
CIP. Unajua kuishi kwa kutegemea makongamano, na hili ndio tatizo kubwa katika Afrika. I'm very sorry, nia na dhamira yao ni nzuri, lakini Rehema, unajua mimi ni mzoefu katika vitu kama hivi kwa miaka dahali sasa. Niseme kitu kimoja, lengo kubwa ni kuwafikia walengwa. Amani inapoharibika kwa sababu za kisiasa au masuala ya uchaguzi, mara nyingi kwa research niliyofanya na uzoefu nilionao, wale wanaoshiriki kwenye makongamano some of them wanakuwa ni mobilizers, lakini wengi wa watu wanakuwa ni locals ambao hawawezi. Leo tukienda mimi na wewe kwenye hilo kongamano utakuta personality watu kama mimi wamevaa suti na nini, lakini tukirudi sasa, mwanasiasa anaposema kwa sababu moja mbili tatu, tuandamane, tulete vurugu, tuvunje amani, anakuja kuangaliwa mtu ambaye anakusanya makopo sehemu yoyote ya Tandika, sehemu yoyote ile Tanzania, ni locals.
Kwa hiyo
Sasa hawa watu ndugu zangu hawa wanangu hawa ndugu zangu wanajifunza nini? Kuitisha makongamano ambao una target vijana wa chuo kikuu ambao ni wachache, wanasiasa personalities fulani fulani, sijui umeelewa, bila kuwafikia wale ambao unatakiwa uwafikie, kwa sababu naamini mpaka unaandaa kongamano kuna bajeti inatumika, fedha unaomba maybe katika ofisi za UN, maybe katika Umoja wa Nchi za Ulaya, na sehemu mbalimbali au taasisi za kiserikali. Ifike wakati mtumie vizuri pesa mnazozipata kwa kwenda kwa walengwa, kwa sababu mnaotulenga ni sisi wananchi wanyonge, watu wa chini ambao tunakuwa brainwash sometimes na watu ambao hawaitakii mema Afrika na nchi yetu.
Kama alivyokuambia hapo mkuu wa program kwamba ndogo ndogo.
I'm sorry, ngoja. Amekwenda, kuna program za indoor. Samani kwanza. Najua hizo program. Naomba niende. Mimi napenda sana Mungu akinijalia nifanane tabia na Magufuli. Msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Hizo indoor wanazosema na hizi outdoor wanazofanya ni za watu kama sisi, Rehema. Nataka nikueleze. Lakini nenda katafute makongamano kama hayo ukute locals, watu wanatoka kwenye vibanda umiza, watu wenye majeraha makovu makovu, watu ambao wanaweza ukiwaangalia wanaweza kupotosha amani dakika moja. Ukisema tuharibu amani siku zote huwezi kumwambia huko kwenye maandamano anakuwepo. Huyu atamobilize kupitia Twitter, kupitia nini. Lakini waandamanaji wa kweli, waleta fujo wa kweli, watakaweza kuja kuchoma moto nyumba ya fulani, Naomba nitumie fursa hii kupitia Azam kukuelimisha bwana, ili ukafanye kitu kitakachopimika kwa macho na kushikika kwa mkono. Andaeni makongamano ya wazi yatakayowagusa locals. Na kwa sababu umeandaa kongamano kwa target nzuri, naomba nikupongeze. Serikali ya mtaa, hawa ndio watu wazuri. Wenye viti wa serikali za mtaa watakaochaguliwa kupitia taasisi hii ambayo kweli imewagusa, hawa ndio wanaweza kukusanyia watu wa kweli. Na msiwe mna target vipindi kwanza kuelekea uchaguzi. Amani inatakiwa iwe polished na ielimishwe kila siku. Kadri mnavyopata bajeti na uhai wa taasisi zenu, mtumie kutuelimishia Watanzania wenzetu na hasa sisi wanyonge, watu wa chini.
Haya, tunashukuru. Tunaona muda unatuishia mwisho kabisa. Raymond, kwa ufupi sana unawaambia Watanzania sasa, umeshapata maoni kutoka kwa balozi hapa sasa, wale Watanzania wa chini sasa unawaambia nini?
Mimi maoni yangu ni makubwa kwamba elimu ya raia mpaka chini lazima ifike, na sio lazima kwamba tunaifanya, lakini huwezi ukafika chini kabla hujaanza juu. Huyu ambaye anapewa silaha akaanza kuchoma nyumba ya mtu na kila kitu, kuna kiongozi aliovaa suti amekaa ndani ndo anamwambia akafanya hivyo. Kwa hiyo sisi tunaanza na huyu, tunakuja mpaka huyu wa chini. Tukimwelimisha huyu wa juu, maanake huyu akili yake ikikaa sawa, basi huyu wa chini hatafanya vile. Kwa maana hiyo sasa lazima hivi vitu vinaenda. Kwa hiyo kongamano lipo hili, tunazidi kushuka chini mpaka kwa hawa wa kawaida, lakini lazima tuanze na wale wanao instigate violence. Kwa hiyo rai yangu kwa Watanzania na hasa vijana, tujitokeze na tujifunze zaidi kwamba ni haki zetu za kikatiba ni zipi na umuhimu wetu wa kutunza amani ni upi, na lazima tufanyie hivyo kwa sababu hakuna nchi nyingine, nchi tulionayo ni hiyo Tanzania. Sisi kama CIP tunatoa mwongozo na tunatoa trainings kwa asasi zote za kiraia na zisizo za kiraia na hata asasi na taasisi za serikali. Sisi ni kutoa trainings na kuwasaidia kupolish sera. Kama kuna tatizo la kisera, basi tutawapa mwongozo mzuri wa kuhakikisha kwamba tunaboresha sera zetu, tunaweka sera ambazo kweli zinagusa wananchi hawa wanyonge, mwenzangu na wasema, ambao ndio kundi kubwa tunalolitafuta. Kwa hiyo nawaomba Watanzania wajitokeze kwa wingi na wajue umuhimu wa kutunza amani ya nchi yao.
Tunawashukuruni sana. Mtazamaji wa Morning Trumpet, leo tulikuwa tukizungumzia kudumisha amani na usalama katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na uchaguzi mkuu mwaka 2020. Tukumbuke tu Novemba 24 mwaka huu tuna uchaguzi wa serikali za mitaa pamoja na vitongoji. Wageni wetu alikuwa ni Raymond Maro, mkuu wa program kutoka CIP, na Risasi Moranga, balozi wa amani Tanzania. Basi tuende kwenye mapumziko mafupi.